Rais William Ruto leo amefanya kampeni zake katika kaunti ya Nandi na kaunti ya Uasin Gishu.
Wanasiasa walioandamana na Ruto akiwemo Stephen Sang, gavana wa Nandi, wamesema kuwa ni sharti idara ya mahakama iwe na usawa katika kutatua maswala yanayohusu uchaguzi. Shadrack Kariri ana taarifa hiyo.
Ruto hii leo alianza ziara yake katika kaunti ya Nandi, akapiga siasa katika eneo la Kapsabet kaunti hiyo, na kisha akafululiza hadi katika kaunti yake aliyozaliwa ya Uasin Gishu. Katika ziara yake, Ruto aliandamana na wanasiasa wanaomuunga mkono. Wandani wa Ruto wameionya idara ya mahakama dhidi ya kujihusisha na masuala ya mipango ya uchaguzi mkuu, huku wakimshutumu jaji mkuu Martha Koome kwa kujihusisha na mipango hiyo.
Keep off vitu ambavyo wewe hujui, fuata vile katiba ya Kenya inasema ufanye, kwa sababu kuna watu Kenya hii ambao huwa wakubali kwamba wameshindwa katika uchaguzi. Wameona kura ya kesho ikipigwa rais atakuwa William Ruto, wanaanza kutafuta vijisababu tena ya kukataa kura kwamba wameshindwa, waanze kuleta fujo na machafuko hapo. Na one of the items that they are going to cite is that the committee that was steering elections in this country was being chaired by the Chief Justice, who is supposed to be an arbiter in any electoral dispute that will be there. Sasa wewe Martha Koome, wachana na mambo ya siasa. The only way that you can meddle in the elections of this country is when an election dispute is brought before you in the court, not to sit in any committee whose agenda is not in the constitution, whose agenda is not in any regulations of this country.
Ruto vilevile amevitaka vitengo mbalimbali vya serikali kutekeleza wajibu wake kwa usalama, akiitaja mbinu hiyo kama njia moja ya kuhakikisha usalama baada ya uchaguzi mkuu ujao.
As the Deputy President of Kenya, I want to tell you that together with all other arms of government, we are going to make sure that this country stays peaceful and no Kenyan should fear for the period we are in as we go towards the elections of next year. We will have a peaceful country, we will have a peaceful election period, and we will have a peaceful outcome because we are determined as the people of Kenya to run our democracy in accordance with the tenets of democracy worldwide.
Wakiwa katika ngome hiyo ya Ruto, wandani wake wamewataka wenyeji kumuunga mkono Ruto katika eneo la nyumbani.
Sasa hapa Nandi, kwa sababu hapa ni nyumbani, hatuwezi kuwa na wanaume wanasimama na sisi kule nje, lakini ukifika ndani kuna dosia. Tunakubaliana na mimi? Leo mtachagua watu piwa, mtachagua watu piwa.
Na tunamheshimu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, yeye afunge virago aende nyumbani, awachane na maneno ya Raila Odinga. Sisi watu milioni 8 wafuasi wa Jubilee sasa tumegura huko UDA, hatuwezi kuchagua mzee wa kitendawili.
Shadrack Kareria, Look Up TV, Nairobi.
Naam.